Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Hussein Omari, ukipenda unaweza kaniita Run Town. Hii ni HMG TV na hapa ukiona niko na watu special eh. Eh, bwana, mambo vipi?
Fresh bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Abbas aka Mufasa.
Na wewe unaitwa nani?
Mr. Romantic.
Mr. Romantic, vipi sasa?
Shwari ni aje?
Naona mpaka muonekano ni kiromantic kabisa.
Jina ndo mtu.
Wewe ni msanii ama nini? Mbona machenicheni hayo? Aha, uvaaji wako nini?
Amna, ni weekend tu tunajiachia kidogo, si unajua?
Vipi kuhusiana na life ya USA unaionaje zaidi?
Life. Amna, hakuna kipya duniani hapo. Unajua maisha ni sehemu zote.
Mabadiliko ulipokuwa Afrika na hapa unapoishi kwa sasa, huoni mabadiliko yoyote kwako?
Sharti mabadiliko iwepo. Sharti mabadiliko iwepo, ila maisha ni hivyo, ni kupambana pale popote ulipo.
Wewe kwa upande wako unaona mabadiliko yoyote kwako tangu utoke Afrika mpaka ufike hapa?
Bro, kama nilivyosema jamaa hapo, lazima mabadiliko nani wewe mabadiliko.
Mabadiliko ya wewe.
Yeah.
Kama wewe unaona ni kitu gani kimebadilika kwako wewe kwenye maisha yako tangu utoke Afrika?
Bro, ni vingi bro, nani camp tulikuwa na nyumba za tayari tayari, sasa hivi afadhali tuna vitanda vizuri, tuna mataa ndani bro. Choo zipo ndani, sio
Mnashika mkwanja sasa hivi.
Umesema wewe ndio hivyo bro.
So tayari umeshamaliza mambo ya shule ama bado uko shule?
Mimi bado nipo shule, bado nipo shule kabisa.
Shule. Okay. Ni maisha gani hapa USA ambayo wewe kwa upande wako ukiyafikiria tu yanakupatia wasiwasi? Yaani inamaanisha maisha yale ambayo yanakupa woga hapa USA.
Bro, mimi kusema kweli
Hakuna life yoyote ile ambayo inakupatia woga.
Oh, okay. Vijana wetu bana, nani kutafuta sigara, bangi, hayo mambo ndo waga anaipatia uoga. Maybe siku moja mimi mdogo wangu au mimi niangukie kule, yaani kitu ambacho sitaji kabisa kicho kitokee.
Unaona life yako itakuwa mbaya zaidi.
Sio kwangu, yani rafiki zangu, yani sio mimi tu, kwa watu wote. Yani hiyo ni kitu iko na happen sana hapa kwetu, vijana kuanza kuvuta bangi, so ni kitu ambacho sitakaje yani.
So unafanyaje ili kuavoid kuja kuwa mmoja kati ya vijana ambao wanavuta bangi?
Bro, unamshauri mtu kama akusikii unamwacha bro.
Achana naye.
Wewe kwa upande wako wewe unajikingaje na mambo hayo? Yaani ili usije kuwa mraibu wa kuvuta sigara.
Bro, hayo mambo ni akili ya mtu bro. Yani akili yako ukisema eti hiyo sitafanya bro, hauwezi ukafanya. Na usifuate ambacho watu wengine wanafanya. Yani usiwe mtu kufuatafuata mambo ya watu.
Ya usikuwe mambo ya kuiga.
Safi sana. Mr. Romantic. Na wewe life ya hapa USA, kuna maisha mengi sana hapa USA yapo ambayo hatukukuwa nayo tukiwa Afrika. Ni maisha gani ya hapa USA ambayo wewe yanakupatia woga kidogo kwamba acha nipambane ili siku moja nisije kuishi maisha kama haya?
Unajua mwenzangu ameyasema yote hapa. Haya maisha ya kuiga mno mno ndio yanatuangamiza sisi vijana. Especially sisi ambao tunatokea Afrika. Nakutana na vijana wengi wanachukua mwenendo wa watu ambao wamekutaniwa hapa na alafu ni vitu ambavyo hatuzoei, vitu ambavyo hatukuwahi kufanya hata huko nyumbani kwetu, but sababu ya kuiga inawafanya wao waingie kwenye matatizo. Kama ndugu yangu alivyosema, kuvuta, kununua vitu ambavyo havistahiki kama bunduki, vitu ambavyo kijana ambao unajielewa huwezi ukanunua ama ukawa navyo nyumbani mwako. So naona kama kuiga ndio kunazidi kuharibu vijana ambao wanatoka Afrika. Yeah.
Kwa hiyo asigeige mambo ambayo hajui.
Hapana, mambo ya kuiga.
Kuiga mwache, acheni kuiga bana, acheni kuiga nyie vipi nyie?
Unaweza okay, kuiga labda uniige mimi namna nayotafuta pesa.
Yeah, unaona.
Hapo mimi nitakuelewa, lakini kuiga mambo ambayo yatakuja kuleta matatizo sio fresh, sio sawa. Na siwezi nikakushauri labda uniige mimi namna ninavyovaa, bado na hujaiga mimi pesa nimeitoa wapi. Inabidi uige pesa ninavyoitafuta ndio ujue kuiga nguo ninavyovaa.
Okay. Wengi wanasema kuhusiana na life ya hapa USA, mambo ya kufanya fanya kazi kila siku, wanasema maisha ya USA bwana, kazi kazi kila siku, si kama Afrika. Wewe kwa upande wako unaonaje? Je, kazi za USA ni mbaya Ama ni kitu ambacho tumekuwa hatujakizoea ndio maana
Hakuna kazi mbaya duniani. Kila mwanaume ni sharti afanye kazi na hawezi akachagua kazi. Kwa hiyo wewe ukisema eti kazi ya huku ni mbaya, ya kule ni nzuri. Sasa hiyo ya nzuri ndio nini? Utalala kitandani?
wanasema kwamba ni ngumu sana.
Hamna kazi ngumu. Kazi ni kazi. Kusema kwamba iko Afrika sijui anafanya kazi. Kwani yeye pesa zinamkutana kitandani? Si anaamka aenda kufanya kazi? Hawezi ukajua anaenda kufanya kazi gani. Na hawezi jua majukumu gani anayopitia au changamoto gani. Unajua kweli kazi zina changamoto, lakini sio kusema eti kazi sijui huku ni ngumu, sijui ni nyepesi. Hamna kazi nyepesi.
Vipi kwa upande wako wewe unafanya kazi?
Mimi nipo shule sasa hivi sifanyi kazi. Ila nilifanyaga kazi ila sasa hivi bado na tulia zangu nipo shule.
Unafikiriaje kuhusu kuendeleza masomo? Kuna sasa hivi kuna vijana wengi wakimaliza high school wanaamua kabisa kuachana na mambo ya shule, wanaingia company. Kwa upande wako wewe una plani ipi kuhusiana na kuendeleza shule?
But mimi nipo shule manake naendeleza. Au ungesema
Oh, kwa hiyo usha graduate.
yeah, nipo high school nisha graduate ila nipo sasa hivi nipo college. Ndo naendeleza masomo yangu. Si ndo Kiingereza kuendeleza.
Kuendeleza ya.
Oh, hapo safi. Ni kitu gani ambacho kwa hapa USA, ni kitu gani ambacho umekitumia pesa nyingi kukinunua ama kilikuchukua gharama kabisa kukipata?
Gharama ukipata
Kitu chochote tu ambacho wewe unakimiliki ambacho kilichukua pesa nyingi sana, ulitumia pesa nyingi sana kukinunua ama kukipata,
nani nasema masomo yangu ndo yanachukua pesa yangu mingi sana.
so unalipia shule.
Nipo college bro. Sisomi kwa bure tu.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Sharti pesa inaenda, mkwanja unaenda.
Pesa zinaenda bro.
So wao hutumii scholarship sivyo?
Na yani ninazo ila still bado nani inaweza kuwa bado haienei nani the full amount, so you gotta pay some more.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Vipi wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho kilikugharimu pesa nyingi kukipata
Kukipata.
ambacho unakimiliki wewe?
Mimi siwezi nikasema kuna kitu cha maana ama cha pesa nyingi.
Si cha maana, lakini ukiangalia kwa vitu ambavyo umewahi kuvinunua ni kitu gani ambacho unaona hiki nilikinunua kwa pesa nyingi sana? Labda kwa maana yako unasema hii si za pesa nyingi, lakini tuambie tu kitu kimoja ambacho kilichukua pesa nyingi.
Mimi bado sijakipata. Bado sijakipata. Bado sijakipata.
Gari mtu wangu.
Bado sijakipata.
Bado hajakipata. Ndio jibu yake, bado hajakipata.
Bado sijakipata.
Kwa hiyo gari iPhone, kuna iPhone inanunuliwa $1000 sasa hivi. Ukiachana iPhone kuna gari.
Vijana wa ovyo hao. Vijana wa ovyo.
Vijana.
Nina iPhone pia lakini ni S.
Sasa unayo. Ushakuwa nayo tayari.
Ni ile iPhone 8.
Hamna, tayari unayo. Mimi kweli, mimi siwezi nikasema kweli jibu langu litabaki hapo hapo. Bado sijanunua kitu cha gharama ambacho naweza kusema hiki nimenunua gharama nyingi ama hiki kimechukua hela. Bado sijanunua. Yaani bado.
Hajakipata.
Bado.
Vipi kuhusu vipi mmeoa? Umeona?
Bado bro.
Bado angali shule bana.
Ona huyu jamaa bro.
Hata ungali shule, hata ungali anatafuta kazi.
Kuwa shule haijamaanisha sasa hauwezi ukaoa.
Okay. Jibu yangu mimi bado sijaoa.
Upo kwenye relationship.
Sipo, sipo, huko sipo.
Bana. Maswali yameanza kubadilika.
Twende, twende.
Maswali tulikuwa kwa maswali.
Tunatoka stage moja tunaenda nyingine, si ndio?
Okay. Hatupo huko, hatupo, hatupo, hatupo.
Oh, kuna wanadada atakwenda kuitazama hii.
Hatupo huko, hatupo huko. Na nitafute, anipigie simu.
Mimi simo
Sipo. Sisi mimi wanafunzi bana, wanafunzi.
Anipigie simu. Mwenye atakuulizia anipigie simu. Atakayemuuliza huyo anitafute.
hapo sawa.
Subirieni kwanza bana.
Kuhusiana na upande wa kuoa, sasa hivi makabila yetu ya kutoka Afrika, upande wa kuoa wanachukua pesa nyingi wakati wa mahari, wanaomba pesa nyingi sana. Wewe kwa upande wako hilo jambo linakuathiri au linakupatia wasiwasi, au wewe kwako ni fresh tu hata kama wakiongeza sasa hivi?
Wewe umetuita. Wewe si ndio umetuleta huko. Wewe si ndio umetuleta wewe.
Bro, kuongeza mtatuua. Lakini bro, 15,000 mtu wangu, mpunga huyo, mpunga mrefu.
Kwa hiyo wapunguza.
Bro, wangipunguza bro. Na, kuna watu nani una kazi za shida shida kupata hiyo hela bro.
Naongea
Bro, mtu anajitesa mtu wangu, wapunguze.
wasifanye biashara.
Yeah, kama
Wasifanye biashara. Unajua hata kama anayeoa pia ni mwanadamu. Ndio yule ni wa kike, ndio. Sikatai. Yule ni wa kike, lakini Kumbukeni anayeoa pia ni mwanadamu, sio kwamba yeye ni chuma, ni mwanadamu kwa mwanadamu, ila jinsia ndio tofauti.
Yeah, ndio.
So inabidi kuelewana tu, familia zielewane na pia wale wachumba waelewane, waangalie namna watakayojenga.
Sasa
Pesa sio ndio inajenga maisha.
mwanangu alienda college, nilimsomesha mpaka amekuwa, ni pesa zangu hizo. Wewe ni nani usiweke pesa nyingi?
Kwani hiyo pesa inazidi uhai? Hiyo pesa inazidi uhai?
So cha muhimu.
Ni kuelewana, maelewano, waache biashara ya kuoa na kuoeshana kwa pesa nyingi jamani. Vijana sio kwamba ni mashini au sio wanadamu, ni wanadamu.
Kusoma isiwe sababu, kusoma isiwe sababu ya mtu utese mtoto wa mtu bwana. Sasa tuseme kama
Kwani yule mwanaume naye kama alisoma kumzidi mwanamke, naye kwani mwanamke atatoa mali?
yeah.
Hawa na hiyo tuachane nayo maana
Sikia. Sasa mtoto wako, sikia. Sasa mtoto wako wewe akipenda mtu ndio kusoma. Mfano mtoto wako amesoma sana. Akapenda mtu ambaye hajasoma. Kosa nani mtu wako? Ashapenda, wewe mpe mke wake bro.
ashapenda.
So vipi kio wakiitisha kikao cha vijana waseme vijana, hey, mtupatie idadi ya pesa ambazo mngependa tushushe.
Hata 10,000 sawa.
Bro, hata 10,000 sawa.
10,000.
Yeah.
10,000 sawa bwana.
Bado ni nyingi lakini hapo pesa, lakini 10,000.
Na nazo ni nyingi tu, ila sawa, tunaweza kujikaza hapo.
Yeah. Yeah.
Hapo tunaweza kujikokomoa lakini bana hata nayo ni nyingi.
Kwa sababu yeah. Yeah.
Ila basi tu.
Yeah.
Basi.
Ndio ushapenda mtu wako.
Basi tushapenda.
Ushapenda lazima ukomae.
Kwa maana kiume shughuli. Sawa.